Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Peter Pinda amewaasa wakurugenzi watendaji na viongozi mbalimbali wa chama na serikali nchini kuitumia shule ya uongozi ya Mwalimu Julius Nyerere iliyopo Kibaha kwa Mfipa, mkoa wa Pwani, kuendelea kujielimisha ili kumpunguzia kazi mkaguzi na mdhibiti wa fedha za serikali CAG. Pinda amesema hayo kwenye ufunguzi wa mafunzo ya 19 siku 6 kwa viongozi wa taasisi na mashirika ya umma nchini katika shule ya uongozi wa Mwalimu Nyerere iliyopo Kibaha, ambapo amesema shule hiyo itumike vizuri kuwajengea uwezo viongozi mbalimbali, akisema sio mbaya kama wakuu wa wilaya na hata wakurugenzi wa halmashauri watakwenda katika chuo hicho kwa ajili ya kupigwa msasa wa kuwa viongozi bora. Mimi ni Bakari Chijumba.
Ni continuous training na reminding juu ya yale mambo ambayo kama state tunataka yaendelezwe. Sasa hili mara nyingi hatulioni kama lina umuhimu sana. Na mimi Prof, kwa sababu nimekuja leo na mimi nimeshiriki hapa. Actually kunatakiwa kuwa hata na kama kozi fupi fupi, sio kwa ajili ya watu tunawaona leo. Hata si tuliomo serikalini mle. Kwani kuna ubaya gani? Ma-DC wote siku moja tukutane hapa. Tunapata watu wanakuja kutusaidia maeneo yote ambayo yanahusu uendeshaji wa nchi kwa ujumla na mambo ambayo ni makatazo kwa kiongozi. Una lose nini? Nothing. Wakurugenzi, njooni hapa. Sababu wote mmeteuliwa chini ya chama kinachoongoza. Piga msasa watu. Na kwamba kuanzia leo hatutaki kusikia CAG anapiga kelele. Piga kelele na juzi ulikuwa kule, basi utaona nini kufanya. Inataka kwa kweli dhamira ya kuendelea. Sasa huko nyuma of course kulikuwa na utaratibu wa serikali ikiingia madarakani, kwanza tuende tukakutane tuambizane. Baadaye kakafifia, lakini bado nadhani haja ipo ili kutuweka katika mstari na kuweza kuona as a team tunatoka pa kwenda kule, lakini tukiwa wote united na tukiwa wote na malengo ya aina moja. Sasa tunapokuwa kwenye mafunzo, ninachowasihi sana wale wote ambao mtakuwa kwenye mafunzo, take it seriously. Jaribuni kuyachukua kwa uzito stahiki.